Nilikuwa karibu kumbusu, lakini sikufanya hivyo. Sijui nilihisi nini. Sijui kama alitaka pia au alisubiri niendelee. Kila nikifikiria najiuliza kwa nini nili hold back. Labda nilihofia kuharibu kitu kizuri, ama labda nilitaka kujua kama na yeye ananitaka hivyo hivyo pia. Lakini mtoto alitabasamu sana. Sijui nimcheki,
Mkiwa wengi ambao mnataka nipigie sasa hivi hapa crush wetu tupo piga.
ila hapana.
Aya,
Siku ile niliingia live, mashabiki walinichochea nimpigie sana. Sikutegemea chochote, maana nilijiamini. Nilidhani ni vibe ya kawaida tu, lakini ile sauti yake ilibadilisha kila kitu. Ile kicheko yake pale alipojua kuwa anaongea na trainer,
Umesikia? Halo,
Hello.
ilinigusa sehemu ya moyo wangu ambayo
mambo
Poa, mambo.
nilikuwa nimejifanya sijaisikia kwa muda mrefu.
poa, unaongea na Bench hapa.
Oh, tena.
Eh, trainer.
Oh, mambo vipi?
Poa tu za siku za toka siku ile.
Nzuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje?
Mimi niko poa kabisa.
Umekula?
Nimekula, nimeingia asubuhi gym sijakuona.
Ah, leo nilikuwa nimetingwa kidogo, ila nitakuja kesho tufanye mazoezi.
Ah, nitafurahi sana kwa kweli.
Hata mimi nitafurahi pia. Haya, nakutakia usiku mwema.
Haya mwaya, haya mwa, siku mwema.
Haya, nawe pia bye.
Haya, bye.
Wote ndoto nzuri.
Haya mwaya, asante.
Haya, bye.
Ile cheka yake baada ya kumwambia aote ndoto nzuri, ilinifanya nijisikie raha sana.
Bye.
Nilijikuta nacheka bila kujua. Nikamsikia zaidi ya sauti, nikamsikia rohoni. Wakati mwingine mtu hasemi nakupenda moja kwa moja kwa maneno, bali kwa namna anavyokupokea. Na ile usiku mbele za mashabiki zangu, ilinifanya nijisikie raha sana na kujikuta nafurahi mimi pamoja na mashabiki zangu. Mashabiki zangu walinisifia na kunikubali kwamba mtoto nimeshampata, lakini hata jina lake ndo kwanza sijui,
We Benji,
Eh,
oa mke bwana, mpigie sasa muoe, mi nipate mjukuu jamani. Huyu.
nampigia namwambia mimi nataka nikuoe, akikubali nitakurudia, nitakwambia.
wala bado sijamweleza jinsi gani ninavyojisikia juu yake. Pengine ananichukulia kama rafiki tu. Leo inabidi nifanye juu chini, nimweleze ukweli kwamba mimi nampenda, nataka awe wangu wa maisha ili nimuoe, na imani atanikubalia, japo niweze kujua hata jina lake tu. Badman, lucky guy.